Wanaleta wenyewe.
Au sawa, wenyewe ndio wanawaleta
Wanaomba nafasi, wakishaomba nafasi wanawapatia dokumenti.
Okay. Mm.
Kumbe wale waliotupwa wanaleta wenyewe usawa wa jamii, sababu wakitupa watoto wanapeleka polisi, polisi na kabidhi usawa wa jamii.
mm.
Kwa hiyo wanakuja wenyewe mapolisi na usawa wa jamii wanakuja kukabidhi watu.
Okay.
Mfano kuna mtoto mmoja, sio mmoja, kuna watoto wanne waliotupwa tunao hapa. Kwa hiyo hao hakuna kwa kwenda, maana ndio.
Kwa kuwapeleka, maana hayafahamiki mzazi wake.
Kwa hiyo hao hawafahamiki. Kwa hiyo watoto wa mtindo huu wanabaki mpaka watakapoanza maisha yao. Kwa sasa tuna mtoto mmoja, kijana mmoja na miaka 27.
Mm.
Bado yuko hapa hapa. Kumbe wengine tayari walioa na kuolewa, wale waliotupa. Kwa hiyo kijana akisema anataka kuoa, mahali tunatoa, lakini kama msichana tunasema wakaishi vizuri. Sisi mali yetu ni kwenda kuishi vizuri.
Mali hampokei.
Sasa wanakutanaje na watu wakati wanakaa hapa?
Mali hatupokei. Sisi si kwamba tunafungia vijana. Hatufungii vijana.
Lakini wengine wanasoma chuo.
Hatufungii vijana.
Mm.
Ila wapo kama wanataka kuomba kwenda mjini, lakini wanaomba ruhusa, sio kwenda kila mmoja anatimuka anaenda huko na huko, hapana. Kama mnavyofanya nyumbani. Na mdogo wako si utasema age, anaondoka tu.
Utaratibu.
Mm.
Kwa hiyo hata hapa huwa wanaondoka, anasema naenda mjini, anaenda wapi, wanaenda.
Vipi nidhamu yao baada ya kujitambua na kufika katika hali ya kuwa nafahamu?
Hao waliotupwa.
Mm.
Kwa kweli hao ni shida, yani wana hasira kabisa kusema hivi mzazi ningemuona, sijui ningemfanyia.
Mm.
Kwa unakuta mnawaambia ukweli kabisa, mnawaambia ukweli kabisa kama walivyo.
Kabisa wanaonja. Mbona sisi tunaita nyota, kwa hiyo wanaelewa mtoto nyota ni yule aliyotupwa. Kwa hiyo wanajielewa kabisa. Na yeye akipata mwingine unasema nyota, anasema huyu ndiye mdogo wangu.
Mm.
Utaona daima anamnyanyua.
Mm.
Unasema mdogo wangu.
Mm. Kwa wao wenyewe wananyanyuana kwa maana
Wanapendana.
Wanafahamiana, ndio.
wanafahamiana, kusaidiana ukifika hatua fulani.
Ndio. Ndio, ndio.
Vipi ambao wapo kwenye maisha mengine sasa ya huko sasa ambao wameshaoa, wameshapata kazi, wanarudi kutoa shukrani au?
Wanarudi kila mmoja na anapokuja anakuwa amechukua kitu chochote.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira IRUWASA inawakumbusha wateja wake na wadau wa maji kuwa muda wa kulipa bili za maji za mwezi Juni ni kabla ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Tunaelekea mwisho wa mwaka wa fedha 2019-2020. Mteja hupaswi kuanza mwaka mpya wa fedha ukiwa na deni. Lipa bili yako ya huduma mapema ili kuiwezesha IRUWASA kukuhudumia ipasavyo. Epuka kusitishiwa huduma ya maji. Lipa bili yako leo. Vilevile IRUWASA inawakaribisha wateja wake wote waliokatiwa maji kutokana na madeni ili kurudishiwa maji kwa kulipa sehemu ya deni na kiasi kitakachobaki kitaingiwa makubaliano ya kulipa kidogo kidogo. IRUWASA inawashukuru sana wateja wake kwa kuiunga mkono katika kipindi chote cha mwaka huu unaoishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kumbuka kulipa bili yako leo.
Mimi naitwa Sister Helena Kihwele, msimamizi wa kituo hiki. Tunashukuru sana watumishi wa TRA mliowakilisha wenzenu wameshindwa kupata nafasi, lakini mko pamoja na nyinyi kwa kupata mawazo ya kuja kututembelea sisi hapa pamoja na watoto wetu. Kwa zawadi hizo mlizozileta, tunapenda kushukuru kwa niaba ya masista wenzangu, kwa niaba ya watoto wetu, mmejinyima mkaweza kutukumbuka sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa zawadi hizo. Mungu awabariki sana na awazidishie pale palipopungua. Kwa hiyo tunapenda kusema asante sana. Mungu awabariki sana. Asante.
Unavyotuona hapo ni wachache tu, tumewakilisha wenzetu, na tulichokifanya tumejikusanya tukuchanga changa tu kwamba tuje tuone watoto. Kwa hiyo lililotuleta hapa ni ile kwamba tuweze kuwaona watoto, kwa maana kwamba tuweze kuchanga chochote kama ulivyoona ile zawadi zetu tulizozileta kwa ajili ya watoto. Na hao kama nilivyosema, hawa ni baadhi tu ya.
Tunakuja kuwasaidia Wanategemea watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wakija kuwaunga mkono. Kwa hiyo nafikiri na sisi pia tuwe wajumbe wema kwa watu wengine huko, tuwashawishi na wao pia waone uhitaji uliopo mahali hapo, kwamba hapo kweli kunahitaji msaada. Kwa hiyo kadri mtu anapokuwa anajaliwa, akipata nafasi hata wakati akiamua kwenda kufanya mapumziko sehemu, basi ajibane hata aje hapa naye awafurahishe na watoto ambao wako hapa.
Tunashukuru mmetukaribisha vizuri, lakini pia tuna faraja kwamba tumeweza kujumuika na watoto pamoja na nyinyi ambao ni walezi wao. Tunawaombea wote heri na pia tuzidi kuombeana heri wote ili tuzidi kuwa pamoja. Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya na atujalie mioyo ya kusaidiana zaidi na zaidi, sana sana nyinyi ambao ni walezi wao. Tunawashukuru sana kwa niaba yao. Mungu awajalie kila la heri.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.